Apostle, kuna muujiza umetokea.
Nini imetokea?
Wakati shuhuda zinaanza, mtoto huyu alikuwa anahangaika na akawa anatapika.
Akaanza kutapika.
Ndiyo mtume, akatapika unyoya live kabisa wakati mtendakazi anaona na mzazi wake.
Ndio huo unyoya kwenye mdomo.
Ndiyo mtume.
Mnaweza mkaona wale ambao kwenye TV mnaona. Kuna mambo duniani hapa. Alikuwa wapi?
Alikuwa amekaa kule mtume, alafu baba yake anasema mtoto huyu alikuwa na tatizo la kupotea. Yaani ghafla kama hivi wamesimama naye anapotea, haonekani, anarudi.
Yaani akiwa amesimama naye anapotea.
Ndiyo mtume. Zaidi ya mwaka mzima.
Ametapika unyoya wakiona.
Ndiyo mtume.
Ndio ule kwenye picha.
Ndiyo.
Tuanze video pale. Njoni hapa wote na mtoto. Huyo ni nani yake?
Baba yake huyu ni kaka yake.
Njoni hapa juu. Wewe umezaa, wengine wanajiandaa kumtumia.
You have given birth. Others are preparing to use that child.
Wewe umezaa, wenzako wana mambo yao.
You have given birth. Your fellows have their own things.
Nimekuja kuyaharibu mambo yao kwa jina la Yesu.
I've come to destroy their things in the name of Jesus Christ.
Baba, mmetoka wapi nyinyi?
Tumetoka Temeke.
Temeke.
Ndio.
Alikuwa anapoteaje huyo?
Yaani mnaweza mkawa mnakwenda kanisani, mpo naye muda tu kidogo, mnakuja kwa tamaki, hayupo.
Mko naye? Hayupo.
Mnapokimbia kuna huku hamumuoni tena, mnakuja kumuona usiku mkubwa, au analetwa na watu amezimia.
Usiku amezimia.
Amezimia. Tumehangaika naye sana mwaka mzima, na anasoma darasa la 5 lakini haendi shule tena.
Haendi shule tena.
Haendi shule tena. Ndio.
Kakake. Huyu ni kakake. Kwa nini analia?
Apostle, juzi nilimchukua, nilimwomba baba yake, nilikuwa nasafiri naenda Kilimanjaro. Lakini kila siku nikija hapa natamani nimlete.
Umlete.
Sijawahi toka nimekuja Dar sijaionana naye. Ila natamani nikiwa na keki naweza nikaenda naye nyumbani nisiende. Lakini juzi nikawa na safari nikasema sitoenda safari yangu, nikairisha. Nikasema mpaka apone, maana nasikia tu mama alinitumia message kwamba babake amesema mbona kama ndugu mmenitenga atakufa tu muda wote.
Wakasema mtoto atakufa.
Nikasema hapana, hii safari sitoenda mpaka nihakikishe amepona. Juzi wakati namleta jioni Jumatatu, nikiwa njiani, nilikuwa sijawahi kushuhudia tatizo lolote likitokea kwake. Maana siku hiyo ndo nilikuwa naye nyumbani. Ile jioni namleta ndo akaanza sasa. Nilikuwa na mdada mwingine akaja akanisaidia, tukambeba akiwa amezimia mpaka hapo, akawa anatembea kama mnyama.
Kama mnyama.
Kama mnyama. Tukamwekea mkono, kweli akainuka tukaenda. Juzi Ijumaa nipo naye, nimekaa naye namlinda sana, nikampigia, nimekaa naye nikamwambia baba yake naomba nipe nguo.
Umekaa naye.
Mimi siendi tena, nilikuwa niende lakini siendi tena mpaka nihakikishe amepona na atapona. Wakati nipo nyumbani nimekaa naye najiandaa nikachukue nguo, ghafla nashangaa hayupo.
Akapotea.
Iliniumiza sana, nikasema sasa ndugu atanichukuliaje mimi? Yaani
Uwe na amani.
niliumia sana.
Sasa leo mmekuja naye na babake.
Nimekuja naye nimempigia simu baba yake, maana Jumapili ilimpigia njoo, wakawa sijui ni alinidanganya, sijui mimi nikajua tu labda ni vifungo. Jana jioni
Sasa leo nini kimetokea?
tupo naye pale, akaanza kuteseka.
Akaanza kuteseka.
Kuteseka. Akatokea mhudumu mmoja mama ndo akawa anamsaidia. Ukimgusa uti wa mgongo analalamika, maana kila akipotea anasema mamake ndo alimfuata. Hata juzi anasema ni mamake ana
Mamake alimfuata.
Basi akaanza mhudumu akaomba apelekwe kwenye nani hema la uponyaji.
Ndio akaanza kutapika.
Nikaja nikaitwa ametapika kifuniko kizibo
Alitapika kwanza kifuniko.
kama kimedali vile.
Kiko wapi? Kile pale.
Kipo hapa.
Kina nini?
Ni kifuniko tu niliona kimetoka mdomoni tu pap.
Ukiwa na wewe, ukiwepo.
Nikiwa naye mimi ndio nilikuwa naye namwangalia live hivi moja kwa moja.
Alipotapika hicho?
Basi alivyotapika hichi nikakimbia kumuita mama alotusaidia hapa. Mama akakimbia kuwaita watu wa media, lakini kidogo alikuwa busy. Wakaja akasema tutarudi. Wakati tunakaa tunasubiri mama tena ndo akashuhudia mbona mdomoni kwake kama kuna kitu vimanyoya vimechungulia.
Kinatoka.
Wakati tunaulizana akatanua mdomo akalegea akapoteza fahamu, ndo tukaona unyoya huu unatoka.
Ndio hiyo, hilo hapo.
Hii ncha ya unyoya ilikuwa imeelekea ndani, huku ndo kulikuwa kunatoka kumetangulia.
Mnaweza mkaona pale kwenye picha.
Hiyo ni video imechukuliwa. Kila kazi ya giza leo inaharibiwa katika jina la Yesu.
Every work of darkness today will be destroyed in the name of Jesus Christ.
Mnao furaha?
Na furaha sana.
Mfuraha Haya, wewe unaitwa nani?
Sana mtumishi.
Brighton.
Unasikiaje sasa hivi?
Vizuri.
Unatamani kusoma?
Ndio.
Utarudi shule.
Amina.
Nyosha mkono juu. Naomba mafuta. Okay? Naomba mtoe viatu. Nani mtenda miujiza? Leo unafunguliwa popote ulipo katika jina la Yesu Kristo.
Today you'll be delivered wherever you are.
Unaponywa popote ulipo katika jina la Yesu.
You are healed wherever you are in the name of Jesus Christ.
Naomba haya, pake miguu yake. Brighton, nyosha mikono juu. Brighton, nyosha mikono juu. Baba, asante kwa kufungua kijana huyu. Kazi za giza zimeharibiwa. Uchawi umeharibiwa. Mazingaombwe yameharibiwa. Jesus. Sema nimepona.
Ndio.
Sema nimepona.
Nimepona.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Nimekubariki Brighton kuanzia sasa na kuweka wakfu.
Bless you, Brighton, from now you grow in stature and wisdom, pleasing God, and you will study and prosper.
Utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Utasoma na kufanikiwa. Mikono ya giza imeharibiwa.
The spirit of darkness is destroyed.
Iwe nuru katika maisha yako na familia yako yote. Amen. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nani amemponya mwanao?
Naam.
Ni mwanao?
Ni mwanangu wa kwanza.
Nani amemponya?
Amemponya mtumishi.
Nani amemponya? Yesu amemponya. Haleluya. Tunawafundisha watu wajue ni Mungu ametenda.
We teach people to know that it's God who have done it.
Una furaha?
Na furaha sana. Nimehangaika naye muda mrefu sana.
Umehangaika sana.
Nimehangaika sifanye kazi. Kila nikienda kazini dakika moja nimepigwa simu, mtoto kaanguka, mtoto kazimia shuleni. Mtihani wa darasa la 4 amepewa muda kaongezewa muda kwa sababu ya kusoma yake. Anasoma, anaandika mtihani anazimia, anaombewa anarudi, anaamka anazimia. Yaani ndio imekuwa ndo maisha yake.
Leo Yesu amemweka huru mtoto huyu.
Today Jesus has set free this child.
Na wewe mwanaume umewekwa huru na familia yako.
And you are set free with your family.
Na wewe umepokea baraka.
And you have a blessing.
Huyu alisema lazima afunguliwe mtoto.
This one said the child must be delivered.
Kwamba sitoki mpaka amefunguliwa.
That I'm not going until the child is delivered.
Nataka useme moyoni mwako kwamba leo lazima nifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
I want for you to say in your heart that today I must be delivered in the name of Jesus Christ.
Nenda ukafanikiwe. Jesus name. Mkono wa giza umeharibiwa.
The hand of darkness is destroyed kwa jina la Yesu.
In Jesus name. Amen.
Amen.
Simama, enenda kwa amani. Nendeni kwa amani.